Good morning, comrades. Today is that day when I will be live on TikTok immediately after Raila Odinga goes down at the AUC in Addis. The conman is going to be defeated beautifully. Stay tuned. Viva!
This is a situation that leaves Kenyans with mixed feelings. Some will celebrate, others are actually mourning deeply.
Sitaki leo nikuwe insensitive. Mimi the late Raila Odinga alikuwa alini heartbreak, waseni niseme ukweli. Watu wakienda mnasema ukweli. Umesupport mtu miaka mingi miaka mingi, alafu siku moja anaamka anawasaliti, Gen Z wanakufa, hafanyi lolote, na tulikuwa tunamtegemeanga sana. Sasa ile siku aliniua mara mbili, nikasikia nimekufa pande moja hivi. Ile siku alisema Adani ni mzuri, Adani ana artist tumekataa tutengenezewe JKIA kidogo kidogo, Kenya Power, Kenya Pipeline yuzo. Yani waseni niwakumbushe viongozi, hakuna mtu atazikwa 2 by 2, simo ni 6 by 6, na hakuna mtu atazikwa na pesa. Muibe kabisa, muibe kabisa. Anyway, may his soul rest in peace. Na harakati za matanga munijulishe, nitachanga hata kama ni 10. Mi najua ile siku Gen Z walikufa hatukuchangiwa, lakini hii nitasanga na sufuria 2 za mchele nitatoa.
Guys, news, wallahi nimeconfirm, niko nimeona kwa website. News reaching my desk is that Baba ame aki wallahi, wacheni niwaonyeshe God one, aki niko na evidence. Si umeona? Unasema ati ninadanganya, wacheni niwaonyeshe evidence. Baba ame broad based is no longer broad, it's based. Guys, ndio hii Raila Odinga, former Kenyan PM, passes away in Kochi. Na unaangalia date ni 15th October. Anyway, may his soul rest in peace. He has fought for this country. Kwa historia hii nchi atatokea mara nyingi sana. But register as a voter if you haven't. Na mnifollow Instagram na Facebook. The broad-based government. Hey, wanachaga. Sasa Mungu, kuna mwenye tunataka uite sasa. Kuna mtu tunataka uite. Na bedhaa hebu tupatiwe holiday. Wasijifanya wamejisahaulisha, tupewe holiday.
To those who are celebrating Raila's death and to those who wish he was dead even before he died, mark my words, Luos and Raila supporters will use the same energy, the same frequency, the same velocity to make sure William Samoei Ruto becomes the next president of Kenya in 2027. Mark my words. It's going to be messy, it's going to be massive, it's going to be a political move you've never witnessed in this country.
Kifo ni uchungu. Mwache kusema tunafurahia. Hakuna mtu anaweza furahia kifo ya mtu. Kifo ni uchungu. Na hakuna mtu hajawahi pitia njia ya kifo ama kuzika mtu. Sasa mwache kusema Ukuyu tunafurahia. Tuweze furahia baba akikufa. Kifo ni uchungu. Hata sisi ametuuma. Hata kama sisi wa Kikuyu, baba kuna siku alisimama na sisi. Hatuwezi sahau baba siku ya Kibaki. Kibaki alikuwa hospitali, Kibaki alikuwa anatembea na wheelchair, Kibaki alikuwa anatembea na mikwacho, lakini baba alisimama na Kibaki na akasema Kibaki tosha. Hatuwezi msahau. Sasa mwache kucomment mnasema ati tunafurahia kifo ya baba. Tunafurahia tujisaidie na nini naye? Kifo ni uchungu. Tunajua kifo ni uchungu, hatuwezi furahia. Tunasema pole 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 pole. Baba alikuwa simba, baba alikuwa chupavu, baba alikuwa mtu alikuwa anaongea na anaongea na ujasiri. Poleni sana.
From those two interactions, unaweza tell the two people ama the two women hapo hivyo, they are celebrating the passing of Raila Amolo Odinga. How about you? Are you celebrating his passing ama you are in the mourning phase? Kwa sababu umse unamchukulia ni kama alikuwa hero? He was a great political leader for over 4 decades. Yeye peke yake single-handedly he has shaped the opposition part of the Kenyan government for Tunaweza isema lini? Tangu tupate independence, he has been there opposing the government. Na tumeona vitu mingi zenye amefanya, tumeona handshake mingi zenye amefanya, na wase wengi watasema this guy was actually a hero for Kenyans, and others, hiyo narrative hawataki kusikia hata kidogo. In fact, kuna msee mwingine hapa hivi online anasema ati hii side ya Western kuna watu sasa ndio baraka zao zimefunguliwa. Hebu look at this guy.
Waluhya sasa tuko free. We are very free na tunaweza fanya kitu tunataka. And also we know that several people in Luo Nyanza political career zao zimeisha. Several people in western part of the country political career zao zimeisha. But several people in western part of Kenya kama sisi ndio sasa ndio political career zetu zinaanza iwapo tu serikali.
Mnamsikia? Anajaribu kublame this whole situation ati juu sasa baba amepass. He was the reason some other people wako wana prosper, and it is also the same reason why we are going to see now prosperity in the opposition side. What do you think? Me, I think the opposition side has fragmented with the absence of Baba. Tutaanza kuona different fronts kwa opposition. Tutaanza kuona wasee wanakusanyika in certain groups. I don't know if ODM will take this loss with a strong heart ama ODM itakuwa shaken completely, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa stronghold na party ya baba. So we are about to see a very crazy development ya opposition party in this country.
Ni hao uliniacha mi bila fahamu kuwa ni yako zamu, angalau ungeniambia eti unakam nitulize hamu wangu wa dhati.
Mse, hizi ni mass mourning in the CBD kwa sababu Raila amepass manze. Wase wengi ukiwauliza watasema Raila used to influence the older generation rather than the younger generation. If you look at this crowd, wase wengi watasema, oh, hawa si Gen Z, hawa ni wase wazai kidogo ma millennials. Let me know what you think down in the comments below, kwa sababu as Gen Zs we decided we have no leaders. Are you kidding me? This was the political prophet. Huyu ndo alikuwa peleke wasee to the land of Canaan. Manze ametuacha. So who is going to be the Joshua to take up the mantle ya hii side ya opposition? Mi hiyo ndio kitu yenye iko kwa kichwa yangu sana, kwa sababu ODM has always been the opposition of this country. Na ndarudi hivyo mara mingi sana, lakini pia nyinyi mnajua, and I know you guys know that without ODM, without the Orange Democratic Movement, hakuwezi kuwa na opposition in this country unless now Gen Z wa decide au ndio opposition, as we have seen in the two previous years kwenye wase wengi wa Gen Z wameanza kubishana bishana na gava in the streets through hizi vitu za protest. So what do you think? Places mingi zenye Raila alikuwa anaenda, places kama Mathare, places kama Paipu, I think ya Paipu naonyesha next. Huko hivyo ndio demonstration ama watu wametokea kwa street wakimourn the passing of Hey, man, nitasema hiyo jina mara mingi sana on this video.
It has now been confirmed that Baba is no more. That one of the biggest altars in Kenya, almost as big As the British Empire has fallen. Out of respect for those who are heartbroken, I will save my comments for later. But I told you, in 2025, all altars must fall, because the ancient dispensation on this sacred land has returned. It's not a joke thing, family. This is as real as it gets. He was as powerful as all five presidents, and his role was controlled opposition. He operated from the altar, the sacred pyramid that is in the so-called Lake Victoria, and he wielded tremendous power. All altars must fall. May the ancestors grant his family strength in this transition. Kenya is another step closer to true liberation and freedom. It is what it is. And if you know
For some reason, I just keep thinking about the 2027 elections and oppositions. Ama the opposition side of this country. Kidogo kidogo tunaendelea kuona hakuna leader mwenye anaweza kufit preference ya kubishana na Kasongo. For me, if you ask me, I think huu ni msee mwenyewe asha plan, alikuwa ashajipanga vizuri, amesema ataenda 10 years. Hiyo ni kitu yenye waliagree wakiwa ile time fulani na Uhuru. Now, unless Uhuru acheze behind the scenes, na hatujui ni nani mwingine anaweza shake watu venye hao wasee wenye nimetaja hapa hivi, Uhuru, Ruto na Raila, venye walikuwa wameingia wasee. Sijui ni nani mwingine anaweza kuwa ameingia wasee hivyo. Juu saa hii at the moment hakuna, there is no, hakuna huyo leader. Hatuwezi sema Gachagua ameingia wasee hivyo pia. Hii ni crazy man. There's just a vacuum. The era of handshake is slowly fading. This new era kwenye the young people ama the Gen Z generation hawana kazi, wametulia tu mitaani, wanaona loopholes in the government. This generation is actually rising. It is the same generation that grew up witnessing this guy, Raila Amolo Odinga, RIP. They witnessed him fight the system, and the system was not changing. In short, they are the people, ama the young ones, who show him shaking hands with other people. And right now, this vacuum is about to be healed, to be filled. And right now, this vacuum is about to be filled by the young people. Mi sidhani kuna mtu mzee mwenye anaweza fit in those shoes. Saa hii, hii ndio time fit yenye msee anaweza jitokeza aanze kutengeneza career yake sa vizuri ya opposition. Na huyo msee akuwa amecheza game yake fiti, pia asikuwe nipped at the bud, si ndio? This death is also proof, na msione nikisema hivi ni kama nasema kitu crazy, but it is also proof that those in power will not be in power forever. Life is given to us by the unknown, and it is also taken from us by the unknown. So hii inatuonyesha it is high time wase wenye wako young na wamechangamka waanze pia wao kupigania hii kitu yenye inaitwa power, ndio tuanze kuona changes in this country. Hapo hivi tumeona Dr. Mumbi akiongelea story ya altars. Wase wengine watamwambia, oh, altars zinakuwaga ni uongo, sijui nini, you are just trying to be emotional.
You are using this emotional situation to send your message out there and to keep people paranoid. But in reality pia kuna vitu zenye anasema hata wewe ukisikiza unaweza ona tu ni ukweli. Uone ni kama she's trying to whitewash a lot of things, si ndio?
Raila Odinga's cause of death has been revealed. Raila Odinga was on a stroll as he normally does in the morning. He's taking a morning walk and he collapsed on the ground, being rushed to the Indian hospital, and unfortunately he died of a cardiac arrest.
It has been confirmed that Baba died today. But I feel kuna mtu alitucheza. There's something that is not adding up. Listen to this clip.
Juma mokalo ni nyocha nitie gima nyocha chando ji ka. Jomoko bukore ni baba tuo. Ne bed norach ahinya kowachono, dakele mana e osiptal ma.
Ida anasema hizo zilikuwa ni rumors. Ati baba angekuwa mgonjwa angempeleka tu hapo hospitali Migori. This Ida was talking in Migori. Alafu the funny thing that naconfirmiwa, baba amepass India penye alikuwa anafanyiwa treatment. Why was Ida lying to us?
At the end of the day, we are all going to die. So make sure you are moving towards your purpose each and every day yenye unaishi, and you are living according to certain values. Juu hii life haiko promised to anyone. Naweza wamalizia hapa hivi na point moja yenye mnasikia goku hivi online. You only live once. Now, who will carry this spirit of opposition in Kenya forward? Not with words, but this time with actions. Let me know down in the comments below. YouTube thinks you might be interested in the video on your screen at the moment. Click on that video. I'm waiting to see you on the next one.